Moja kati ya videos ambazo zina trend sana mtandaoni kwa sasa ni video ambayo inamuonyesha Mr Nice akiwa na Ustazi Juma na Musoma. Ustazi Juma ni miongoni mwa managers ambao walikuwa wanasimamia wasanii kipindi cha nyuma kidogo, na wasanii kama PNC, Dogo Janja wameshaikuwa chini ya record label yake ambayo alikuwa anaimiliki. Kwa sasa hivi recently ni kama kwenye swala la kusimamia wasanii Ustadhi Juma na Musoma amejitoa kidogo, amekuwa ni mchambuzi pia wa masuala ya kiburudani, lakini pia ni kama content creator kiasi fulani, lakini huo ni upande wake wa pili mara baada ya kuwa ameachana na masuala ya management, kusimamia wasanii. Sasa Ustadhi Juma alikutana na Mr Nice ambaye kwa sasa anaishi zake Nairobi, Kenya. Muda mrefu kidogo Mr Nice amekuwa ni raia wa Kenya, kwa maana ya kwamba kimakazi anafanya shughuli zake Kenya na anaishi kule pia. Sasa Mr Nice alipokutana na Ustadhi Juma na Musoma, Ustadhi alimuuliza kuhusiana na mambo ya mbele kidogo, ikija kutokea Mr Nice ameondoka duniani, hayupo tena kwenye huu ulimwengu, ni watu gani ambao wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yake, hata wapewe kipaumbele kwenye msiba wake, kwenye mazishi yake. Na Mr Nice alimuelezea TID Top in Da kama ni moja kati ya washikaji zake ambao amekuwa nao karibu kwa muda mrefu sana, lakini ni vitu vingi sana ambavyo TID amekuwa akimsaidia ama wakisaidiana kama washikaji, kama mtu na kaka yake, lakini pia kama wasanii ambao wameanza game kitambo, wameanza game muda mrefu kidogo na wamekuwa wakifanya poa kwa kipindi chao. Sasa hilo alikuwa issue kabisa, kwa sababu ni swala zuri, ni swala la ushikaji mwema. Kilichoshtua wengi ni kauli yake kuhusiana na Dudu Baya. Kama unafahamu ama kama unakumbuka, Dudu Baya na Mr Nice kwa kipindi kirefu kidogo wamekuwa na hali ya kutokuelewana. Ilishawahi kufikia pia Dudu Baya alimshambulia Mr Nice kwenye moja kati ya show zake ambazo alikuwa anazifanya, ikatokea fujo, ngumi za hapa na pale, kitu ambacho iliaminika kuanzia pale Dudu Baya na Mr Nice hawako sawa, yani maelewano kati yao hayapo, na chanzo kamili kilikuwa hakijawahi kufahamika. Nini kimesababisha watu hawa wasanii nguli kabisa kwenye game ya Bongo Flava kufikia hadi hatua ya kushambuliana kwenye shows, kufikia hadi hatua ya kuharibiana matamasha, kufikia hatua ya kuongeleana vibaya? Haikuwahi kuwekwa wazi na hakuna ambaye anajua exactly nini ambacho kilikuwa kimetokea ama kimeendelea kati ya Mr Nice na Dudu Baya. Sasa kwenye hiyo video ambayo Mr Nice yupo na Ustadh Juma na Musoma, aliweka wazi ya kwamba ikiwa imetokea amefariki dunia, basi Dudu Baya ni miongoni mwa watu ambao hawatakiwi kabisa kusogea hilo eneo, kwa sababu anaamini anaweza hata akamzika na mawe, yani kwenye lile jeneza lake akamwongezea na mawe kidogo. Hiyo ni kuonyesha namna ambavyo hali imekuwa mbaya zaidi kati ya Mr Nice na Dudu Baya. Kipindi kirefu ambacho kimepita hapa katikati, wengi walitegemea labda na umri pia kwenda, ingekuwa ni nafasi kwa wawili hawa kukaa na kuyaweka sawa, kumaliza tofauti zao, beef za zamani. Kama kuna sehemu labda kama wasanii walikoseana ama walifanyiana tofauti, basi umri, busara pia zitumike kuweza kumaliza hizi tofauti ambazo zipo katikati yao. Lakini kwa hichi ama kwa hii kauli ya Mr Nice inaonyesha wazi kwamba hakuna maelewano mazuri tena kati ya Dudu Baya na Mr Nice, na pengine hakutawahi kutokea tena maelewano kati yao. Sijui, labda itokee tupate nafasi ya kumpata mmoja kati ya watu wenye busara, mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kukaa chini na wasanii hawa wawili wakaongea nao vizuri, kwa sababu umri umeenda, wote ni legends, wote wameacha alama kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa mpaka kufikia umri huu ambao wamefikia na bado wana vinyongo mioyoni mwao, ni kitu ambacho sio kizuri kwenye game ya Bongo Flava. Nataka nisikie maoni yako na wewe kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea muda mrefu kati ya Dudu Baya na Mr Nice. Unahisi suluhisho linaweza likawa ni nini, ama inaleta picha gani kwenye game ya Bongo Flava? Ukichukulia hawa ni legends, kuna wasanii wengi sana upcoming ambao wanakuja nyuma yao, wanaangalia, wanatamani kufikia level ambazo wao wamezifikia, wanakutana na taarifa kama hizi. Inaweza ikawa ni taarifa ya aina gani kwao, ama ni picha gani ambayo hawa legends wanaileta kwa hawa underground? Dondesha komenti yako chini, nitapita nayo. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho. Hii ni About Bongo TV.